Filamu hii yanaonyesha ni kwa jinsi gani ukiukwaji wa maadili unaweza kusababisha watu kujihusisha na vitendo vya rushwa. Pamoja na hayo, filamu hii inaonyesha madhara yanayosababishwa na vitendo vya rushwa kwa mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla, kwa namna ambavyo tunatarajia itabadili fikra na mtazamo wa mtu ili atambue madhara ya rushwa na hatimaye awe tayari kubadili tabia na mwenendo wake kwa lengo la kutoikumbatia rushwa. Ndugu wanahabari na Watanzania, kwa kuzingatia umuhimu wa elimu inayotokana na filamu ya Bahasha, Ubalozi wa Uswisi na TAKUKURU tulikubaliana kwamba tutumie mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu wa 2019 katika kuhakikisha filamu hii inaonyeshwa wakati wa usiku wa mkesha wa Mwenge kwa baadhi ya maeneo nchini, hasa yenye mikusanyiko mikubwa ya watu. Mathalan, kuanzia tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka huu 2019, TAKUKURU tumefanya maonyesho ya filamu ya Bahasha katika maeneo yafuatayo: wilaya ya Geita na Chato mkoani Geita, wilaya ya Muleba mkoani Kagera, wilaya ya Kahama mkoani Shinyanga, Ilemela na Nyamagana mkoani Mwanza, wilaya ya Arumeru na Arusha mkoani Arusha. Maonyesho haya ya filamu yataendelea hadi usiku wa kuamkia kilele cha mbio za Mwenge, Mwenge wetu wa Uhuru mwaka huu 2019, yaani tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka huu 2019. Ndugu waandishi, ingawa filamu hii inaonyeshwa usiku, hata hivyo kumekuwa na mwitikio mkubwa wa wananchi kuiangalia filamu hii katika maeneo yote ambayo hadi sasa tumeweza kuionyesha. Inakadiriwa wananchi zaidi ya 9,000 wamepata fursa ya kuiona filamu hii na kujifunza maudhui yaliyomo kwenye filamu hii husika ambayo ni muhimu sana kwa taifa letu. Wananchi hao walipata fursa pia kuuliza maswali na kujibiwa au kutoa maoni ya kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa hapa nchini. Mrejesho tunaopata kutoka kwa watazamaji wa filamu hii ni kwamba filamu hiyo imewawezesha kuelewa vizuri zaidi jinsi rushwa inavyoweza kuathiri huduma za jamii na uchumi wa nchi yetu kwa ujumla. Hii ni faraja kubwa kwetu sote kuona kwamba wananchi wanatambua umuhimu wa kushirikiana na TAKUKURU na serikali kwa ujumla katika kupambana na rushwa. Kwa niaba ya TAKUKURU na kwa niaba ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa serikali ya Uswisi kupitia kwa balozi wake hapa nchini, huyo ambaye tunaye, kwa mchango ambao wamekuwa wakiutoa kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kufanikisha mapambano dhidi ya rushwa.
Tanzania. Bahasha is complementing a technical assistance that we are proud to have developed together with PCCB. We are contributing roughly $750,000 US yearly to technical assistance and providing support to improve the PCCB prosecution capacities. We are also supporting media and civil society to strengthen accountability and transparency around the use of public funds that belong to all Tanzanians. As my personal journey In Tanzania comes to an end. I would like to thank the PCCB for the excellent collaboration over the past 4 years, for the confidence also that was given to myself, but to my team at the embassy and to Switzerland. It shows the quality of our relation based on partnership, confidence, mutual respect, and this is in this spirit that Switzerland is working here in Tanzania and to try to bring its contribution to alleviate poverty in Tanzania. And one way to be successful in the alleviation of poverty is fighting stealing from the Commonwealth. It's fighting the corruption.